E bana, mbele yenu hapa kuna yule mama yake na Fatia. Mama, habari yako?
Nzuri, kwema za kazi.
Kwema kabisa. Salama. Mama, sasa hivi mwanao inawezekana sasa hivi anaanza kutengeneza mashabiki wanaomfuatilia.
Ndiyo.
Hivi unaweza kuelezea kidogo Fatia, ulianza kumpeleka lini Taifa kuangalia mpira?
Mara ya kwanza kumpeleka nakumbuka ilikuwa ni mechi ya mwisho wa msimu wa 2017 na 18 ambayo tulikuwa msimu mzima timu ya Simba haijafungwa. Tukaenda kumaliza pale Taifa na timu ya Kagera tukafungwa.
Nikafungwa.
Siku hiyo Magufuli alikuwepo. Ndio ilikuwa ni mara ya kwanza kwenda na Fatia.
Kwa hiyo kuna siku inatokea Fatia anahitaji kwenda uwanjani alafu wewe hutaki kwenda?
Hapana. Yaani mara nyingi hata kama nakuwa sitaki, lakini yeye huwa ndo anayenishawishi kwenda uwanjani.
Shemeji naye ni shabiki wa Simba, sio?
Na yeye ni Simba.
Sasa hivi tangu ilipofanyika interview ambayo ilimfanya watu wengi sana wamposti Fatia, kitu gani ambacho kimeongezeka kidogo katika maisha yenu?
Vipo vingi. Kwanza amekuwa anajulikana ukiacha kwenye mtandao, hata mitaani, kwamba watu wengi wakipita wanamuita Fatia Fatia,
Mhm.
au labda mtu alikuwa tayari alishamuona kwenye ile interview. Kwa hiyo akimuona hivi anasimama, wengine wanaomba picha ya na vitu kama hivyo.
Na vitu kama hivyo.
Yeah.
Tofauti na vitu hivyo kujulikana, hakuna hata kitu kimoja sema da, ile game ya Simba na Yanga nilivyoenda kule kuna kitu fulani kimeongezeka, ni linunua hata kijiko cha shilingi 1000 kupitia game ya Simba na Yanga baada ya mwanangu kufanya interview.
Sio kwamba nilinunua kijiko au vipi, lakini baada ya ile game na nyie mkamfanyia interview, ambapo kwenye ile interview aliongea pointi, aliongea yani vitu ambavyo vina mashiko ukilinganisha na umri wake, hata watu wazima wengine hawawezi kuongea kama vile. Kwa hiyo baada ya pale ile interview iliruka YouTube na wengi wakaisambaza kwenye mitandao. Baadaye msemaji wa Simba aliposti, Haji Manara, na bosi mwekezaji, I mean Mo Dewji aliposti. Na muda sio muda, kuna watu walinipigia simu kwamba MORRISON alikuwa anahitaji kumuona mwanao, lakini kuna watu walikuwa wameshajitokeza wanasema hao ndo wazazi wa Fatia.
Hey.
Kwa hiyo mimi niliingia DM kwa MORRISON nikamtext kumuelezea, lakini haku reply. Okay. Baadaye nilikuwa tena muda huo nimemfuata mtoto shule. Nilivyorudi nyumbani, jirani hapa kuna vijana wakaniambia Mama Fatia, mimi kijana mmoja anaitwa Ima, akasema mimi nilikuwa na chati na MORRISON, alikuwa anamtafuta mwanao, akasema watu wengi wamejitokeza wanasema ni mtoto wao. Mimi akaniambia kwamba kama kweli wewe mtoto unamfahamu, rekodi video ukiwa na huyo mtoto ili niamini. Kwa hiyo naomba turekodi hapa nimuonyeshe mimi. Nikamwambia bwana, yani na yeye sikutaka kumwamini.
Kumwamini.
Nikarudi zangu nyumbani. Kesho yake sasa tena nikamwona yule kijana ni kweli yuko serious. Akasema bwana Mama Fatia, MORRISON amenicheki hapa, amesema vipi? Nikamwambia okay, subiri baadaye nikimfuata mtoto shule tutarekodi. Kweli mtoto nilivyomchukua shule baadaye tukarekodi hiyo short video na akamtumia MORRISON. Siku iliyofuata MORRISON, no, ni siku iliyofuata au yes, nafikiri next day ya siku iliyofuata ndo kwenye mida kama ya jioni hivi nimeingia Insta nikakuta MORRISON kuna posti ambayo ilikuwa ina picha ya Fatia kwenye akaunti ya Fatia. Ameshika picha hivi ya MORRISON. Akaja pale MORRISON mwenyewe akacomment kwamba atakuja leo, yani atakuja siku hiyo. Mimi nikashangaa. Baada kama dakika mbili yule kijana akanipigia simu, Mama Fatia, MORRISON anasema atakuwa hapa baada ya masaa mawili. Basi nikamwambia Fatia, una habari kwamba kwa sababu yeye kwanza yeye haingii Yani ile direct kwenye mtandao.
Yes, nafahamu.
Huwa namwambia tu kwamba MORRISON amesema atakuja, akafurahi. Kwa hiyo ilipofika mida kama ya saa 1 yule kijana akasema MORRISON amesema tumkute Banana pale petrol station. Si tukasogea pale, nafikiri ilikuwa siku hiyo ni mvua, kukaa kuna foleni kubwa. Akasema anakuja, nipo airport lakini kuna jam sana. Kulikuwa na restaurant pale karibu ya mamake mkubwa. Tukamsubiri mpaka kwenye saa 2 kama dakika 20 akaa amefika, tukamwelekeza tulipo. Kwa hiyo Fatihia alipomwona alifurahi sana sana sana. Tukapata chakula cha usiku pale na kama hivyo akamchukua kwenda kufanya shopping. Ilikuwa ni shopping ya babu kubwa 200,000 na
Ya kibaba. Ya kibaba ambayo kule upande wa pili wasingeweza kufanya, si ndio?
wasingeweza.
Wasingeweza kufanya.
Yanga labda wangenunua labda embe labda au wangemnunulia mtoto big bomb labda, lakini shopping na alikuwa anamwambia kabisa chukua chukua.
Lakini shopping ilikuwa ya noma.
Akichukua kama ni labda hot chocolate ile moja anamwambia ongeza. Akichukua labda champagne moja anamwambia ongeza. Yaani na watu walijaa.
Ah.
Kiukweli MORRISON ni kipenzi cha watu.
Ndio.
MORRISON ni kipenzi cha watu kwa sababu muda huo ulikuwa ni usiku saa 3, lakini hilo eneo lote lilikuwa limejaa watu. Ile supermarket ilikuwa hamna pa kuingiza mguu. Na yeye mwenyewe zaidi alikuwa yuko busy na mtoto. Watu walikuwa wanaomba, tunaomba picha, anambia no, niko busy na huyu malaika hapa. Kwa hiyo yani alienjoy na aliongea naye zaidi kwa sababu mtoto mwenyewe lugha walikuwa wanaelewana.
Mama, hongera sana mpaka hapo ulipofika. Hivi MORRISON aliahidi kiasi cha pesa. Kile kiasi alikitoa kweli?
Yes, alitoa tena na zaidi.
Na zaidi. Baba yake alipata hii habari ambayo imetokea?
Yes, nilimwambia kwamba yani nilimwambia kila kitu ambacho kinaendelea.
Yeye alisikiaje yani mtoto wangu sasa hivi anaanza kwenda, mbona anaanza kuglow, ana glow.
Alifurahi, alifurahi. Alisema tu kikubwa tumchunge.
Yes.
Yes.
Mtazamaji, mama sasa hivi anataka kutoa neno la shukrani kwa mchezaji wa Simba. Namzungumzia Bernard MORRISON. Mama, unamwambia nini sasa hivi MORRISON anakutazama?
Yeah, MORRISON, tunashukuru sana kwa kila kitu ulichofanya kwa mwanangu Fatihia. Kiukweli anakupenda. Yaani anakupenda, ni sijui nielezee vipi. Nafikiri yeye mwenyewe ndani ya moyo wake ndo vinaelezea, lakini anakupenda na tunashukuru. Na Mungu akuongezee pale ambapo umetoa. Hata katika sala zangu nilikuombea kwamba mpira wako uwe ni wenye mafanikio. Watu wanaokuangalia vibaya, huo ubaya uwarudie wenyewe. Yaani mwisho wa siku wewe utakuwa best, best, sio Tanzania.
In this Tanzania or best out of Tanzania?
Sio Tanzania tu. Anaendelea, sio Tanzania tu, hata nje ya Tanzania. Yaani huko juu ulisema mwenyewe kwamba Simba ni chuo cha mpira. Sasa baada ya chuo pale utapata nini? Udokta, na utatoka nje utakuwa profesa. Yaani utakuwa juu, sio tu Simba, sio tu Tanzania, hata nje ya Tanzania. Na Simba ni chuo, huko utakakoenda ni sehemu ambayo utapata ajira na maisha ya juu zaidi, na kuombea na kuombea na kuombea kwa baraka za Mungu na jinsi moyo wa mtoto wangu ulivyofurahisha. Huyu ni malaika kama ulivyokuwa ukisema kwamba this is an angel. Yes, yeye naamini amechagua sehemu sahihi ya kupenda, na wewe umeupokea ule upendo na umeutendea haki. Mwenyezi Mungu atakuzidishia.
Asante sana Bernard MORRISON.
Kuna moja ndoto labda za mwanae labda
Alipomaliza amemaliza vizuri kweli.
eh?
Amemaliza vizuri sana. Asante. Hizo ndoto hizi kashaziongea wewe dogo.
Labda niongezee kama mzazi.
Bado dakika moja, ni kama dakika moja kama mzazi mwanae
Sitaki beti iishe, nataka nipige nao kama dakika 3 hivi nitapiga.
bado ipo, malizia tu hicho basi, ipo fresh,
Hapo sauti? Mama, una ndoto gani na mtoto wako?
au mwenyewe anakuambia vitu gani?
Au yeye mwenyewe akikaa huwa anasemaga mama, I like something. No, I don't like this. I like to watch football only. Oh no, I like drive a car. No, I like singing. Which dream ambayo unatamani sana mtoto wako hajaifikie?
Ya, kwa kumwangalia hivi, yani Fatia ana vitu vingi sana. Nafikiri hata sio nyie, hata mtu mwingine akipata muda wa kukaa na Fatia hata nusu saa ataona kwamba ana vitu vingi. Kwa sababu kama kuimba, kama kuakti, kama kutangaza, kama kudensi, kujielezea, kusimama mbele ya hadhira. Nafikiri zaidi uongozi, yani pia hata kwenye kuongoza shuleni kwa hata walimu wananiambia kwamba mwanao ni leader mzuri kutokana na confidence yake, hana uoga na kila anachokifanya huwa anafanya kwa uhakika. Kuwa nani, si tunavyoviona ni vingi, lakini Mungu anajua zaidi pa kumuelekeza. Kikubwa ni dua na maombi.